Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameacha alama ya kero ya uzoaji wa takataka katika mtaa Gogoni. Ameacha alama ya kero za ulinzi shirikishi katika mtaa Gogoni.
Imejitokeza.
Wananchi wote wa Gogoni wanastahili kupata mikopo, mikopo ya halmashauri.
Kabisa kabisa. Kwanza zile ni kodi zao, wana haki.
Ni kodi zetu, ni pesa zetu zile.
Yanataka moyo na ujasiri,
Ndugu wananchi, sasa mmepata fursa.
Ndio. Ndio.
Fursa mlionayo ni siku ya Jumatano kwenda kuwang'oa
Ndio. Kabisa. Ndio. Nafasi sio kuichezea hiyo.
viongozi wa viti maalum waliokuwepo madarakani,
Hiyo ndio dira itakayotoa mtaa wa Gogoni.
kwenda kuwang'oa viongozi waliokuwepo madarakani.
Tarehe 27 ndio dira. Ndio.
Viongozi wala hatukuwapigia kura.
Kabisa.
Mimi sikupiga kura, wewe ulipiga kura?
Sikupiga kura. Kamanda. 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 Kamanda.
CHADEMA ndiyo mtetezi wa wanyonge, hatuna mwingine zaidi ya CHADEMA.
Kamanda. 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 Ndio.
Asante.
Ndio kamanda.
Gogoni Peoples,
Power.
wana Gogoni Peoples,
Power.
asanteni sana, asante sana Gogoni, asante sana wananchi Tanzania kwa ujumla, asante sana wana kata ya Kibamba, asanteni sana. Kama nilivyotambulishwa na katibu wa tawi hili, naitwa Desdele Magesa, ni katibu wa CHADEMA wa kata ya Kibamba. Na wasalimia wakubwa, shikamoni. Vijana wenzangu, mambo vipi? Gogoni mmejiandaa, si ndio? Gogoni mko tayari kwa mabadiliko, si ndio? Wana Gogoni mmeumizwa sana na ofisi ya serikali ya mtaa, badala ya kuwapa huduma iligeuka kausha damu ya kuwafilisi nyinyi, si ndio? Sasa kabla ya mwenyekiti aliyekuwepo huyo aliyemaliza muda wake, alikuwepo mwenyekiti mwingine ambaye aliushindwa mtaa, lakini wakafosi bila ridhaa ya wananchi. Kwa sasa hivi ndiye diwani wa kata asiyefanya kazi kama mwenyekiti aliyemaliza muda wake alivyokuwa hafanyi kazi. Sasa wale wote walioshindwa kazi, leo hapa tuna kikosi kazi mbele yenu, tutawatuma kwa ajili ya kufanya kazi zilizomshinda yule mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi yule aliyepita bila kupigia kura na wananchi. Alikuwa hawezi kufanya kile ambacho mnakitaka nyinyi kwa sababu anajua hamkumchagua. Alikaa madarakani bila ridhaa yenu. Kwa hiyo alikuwa hawezi kufanya kile ambacho mnakihitaji nyinyi, badala yake alikaa kufanya kile ambacho alikiona kinamfaa yeye na mwenda zake aliyemweka madarakani. Sasa ni wakati wenu wana Gogoni, mkapige kura tarehe 27 mwezi, mkawachague viongozi makini wanaotokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Wako hapa. Tunawahakikishia kwamba awamu hii kura hazitapotea. Kapigeni kura mkiamini kura zenu zitalindwa na wagombea mliowachagua watatangazwa na watakaa katika ofisi ya serikali ya mtaa na watafanya kile ambacho Gogoni mlistahili kuwa mmefanyiwa miaka yote ambayo mlikosa viongozi wenye weledi. Gogoni ina changamoto nyingi sana. Wagombea wenu wanazijua zote, kwa sababu hawa hawa ndio wahanga wa hizo changamoto ambazo zilisababishwa na viongozi wa CCM waliokaa madarakani almost miaka yote tangu tupate uhuru hapa Gogoni. Viongozi waliacha kufanya kile ambacho wananchi walistahili kufanyia Wakawapa mateso. Nimesikia hapa makamanda wanasema hakuna alama, mgombea huyu aliyekuwa mwenyekiti hakuna alama aliyoiacha.
Hakuna.
Hapana, alama zipo. Huyu ameacha alama nyingi sana. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameacha alama ya kero ya uzoaji wa takataka katika mtaa Gogoni. Ameacha alama ya kero za ulinzi shirikishi katika mtaa Gogoni. Gogoni bwana, tuna kituo cha polisi kikubwa sana kiko hapa hapa. Kwa hiyo mimi nadhani ulinzi tu wa polisi hapa unatosha. Lakini walitengeneza kakikundi ka watu bila kushirikisha wananchi wa Gogoni, wakapanga bajeti hawa watu wanaojiita walinzi shirikishi walipo shingapi bila kushirikisha wananchi wa Gogoni. Nyinyi mliambiwa tu tukipita mlete pesa za ulinzi shirikishi. Je, mnajuaje kama hizo ndio pesa wanazolipa ulinzi shirikishi?
One heart, let's get together and feel alright. Hear the children crying. One love. Hear the children crying. One heart. Saying, give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright. Saying, let's get together and feel alright.
Nawaombeni sana hapa mje muongee. Mwenyekiti, naomba upande kwanza jukwani, halafu wajumbe wa kamati ya mtaa naomba msimame hapa. Huyu anaitwa Cloud Vitalis Msimbe. Huyu ndiye ameshikilia hatima ya maendeleo ya mtaa wa Gogoni. Huyu ndiye anaenda kumaliza changamoto zote zilizoletwa na hii ofisi ya mwenyekiti wa mtaa ambaye alifanya ofisi ya kausha damu. Huyu ndiye anaenda kumaliza kero za kudaiwa shilingi 2000 kama ndugu yako amepewa kesi ya uongo akakamatwa hapo kituo cha polisi. Unapoenda kuomba barua ya dhamana, na wahakikishieni hata kudai hata senti moja. Na wahakikishieni huyu akiongozana na jopo hili la wajumbe watano wa kamati ya mtaa, hawa watu wanaenda kuwasomea mapato na matumizi kwa pamoja kwa kipindi chote ambacho watakuwa madarakani. Sasa mengine atayasema yeye kile anachoenda kufanya, lakini kiumri huyu ni baba yangu, ila kiitifaki mimi ni kiongozi wake. Haya majukumu namtuma, mnisamehe sana, namtuma baba, mnisamehe sana, lakini lazima iwe hivyo kwa usalama na maendeleo ya Gogoni katika miaka 5 inayokuja. Ndugu zangu, Gogoni itakuwa katika mikono salama. Baada ya kuyasema haya, naomba awapandishe wagombea wake hapa katika jukwaa. Naomba aseme yale ambayo ni vipaumbele zaidi na zaidi, akiendeleza hapa nilipoishia. Lakini wanagogoni, tunaomba kura za ndio nyingi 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 sana ziende kwa baba yetu Cloud Vitalis Msimbe. Kura zetu ziende kwa Philemon James, mgombea ujumbe wa kamati ya mtaa. Kura zetu ziende kwa Omari Senda, mgombea ujumbe wa kamati ya mtaa. Kura zetu ziende kwa Mama Beatrice Mbwambo, mgombea wa nafasi ya ujumbe wa kamati ya mtaa. Kura zetu ziende kwa Mama Sofia hapa. Kura zetu ziende kwa baba yetu Mzee Abdi Mganga. Hiki ndicho kikosi kinachoenda kuikomboa Gogoni. Peoples. Asanteni sana, Mungu awabariki sana Gogoni. Mwenyekiti wenu huyu hapa zungumze na nyinyi. Asante.
Fungua macho wanyonge wa Tanzania. Chadema ni chama chetu, mtetezi wa wanyonge. Fungua macho wanyonge wa Tanzania. Fungua macho wanyonge wa Tanzania.
Kuna mambo ambayo mengi mimi nimeona kwamba ni vizuri kuyafanya wakati tuko madarakani hapa sisi Chadema. La kwanza kabisa, kwanza tupeleke umoja na upendo kwa watu.
Upendo na umoja kwa watu wananchi wa Gogoni. Kwa mfano, nimekaa sehemu mbalimbali huko nilikokuwa naishi huko, nimejifunza mfano mzuri sana. Ilipotokea mwana mtaa mmoja kuna msiba, yaani huwezi kuamini, kilikuwa kinakipita kitabu mtaa mzima. Mtaa mzima. Kwa hiyo shida ile ambayo yalikuwa ya mtu mmoja awe labda mnyonge, hata ana uwezo wake, lakini anapoona kwamba kuna umoja wa wana mtaa, kwa kweli utakuta inatokea faraja kubwa sana. Kuna jambo la afya ambalo pengine wenzetu wamelianza nalo hili na unaona limesuasua. Huwezi kuamini, tuna viongozi wakuu kabisa hapa. Tuna diwani ambaye kwa kweli pengine tungepata maendeleo makubwa sana katika mtaa wetu hapa, lakini unaambiwa kwamba diwani amezuia, bwana usifanye hii kazi. Unamzuia mwenyekiti kwa mfano. Mwenyekiti umechanga na wana mtaa, watu wamechanga pesa zao wakanunua simenti. Sasa unauzuiwa wewe, wewe una mamlaka hapa, una mamlaka. Si unarudi kwa waliochanga, unashauriana nao, jamani kuna jambo hili. Lakini ukibaki umekaa tu kwa sababu nimezuiwa kule juu, hapana. Haiendani kabisa. Yaani ni kitu ambacho unaona kwamba kuna kasoro kubwa sana uongozi. Kwa hiyo mna imani kabisa kama mtatupa ridhaa ndani ya miaka 5 hii, kwani tutashirikishana tu, hata watu hawezi kuacha kwa sababu hatuna kituo cha afya hapa. Kata nani, mitaa yote kuna hospitali. Sisi hapa hata tukipata shida hapa tunafikiria tu sasa kwenda sijui Kiluvya, aidha sijui Kibamba, zaidi sana twende Tumbi huko, lakini tunao uwezo huo hapa, uwezo huo tunao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni inatakiwa kiongozi tu, ubunifu tu wa kiongozi. Kwa hiyo nimeona mimi inatosha kabisa, ninatosha kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo nikaona hapana, naweza nikasimama hapa na kuwaongoza hawa watu. Kuna jambo la, tuna mambo ya elimu hapa, tuna mashule yetu, tuna shule za sekondari, tuna shule ya msingi, tuna mashule ya taasisi zingine za watu binafsi. Lakini kama kiongozi lazima ujue mfumo wa elimu huu. Kwa nini Gogoni mtoto, unajua asilimia kubwa watoto wakimwambia nenda shule ya Gogoni sekondari amefaulu. Yaani inaonekana kwamba ni shule ya mwisho kabisa ambayo pengine haina impact yoyote kwa mtoto. Mtu anafikiria bora nipeleke si Kiluvya au nimpeleke wapi? Si unaona? Yaani kuna sifa ile mbaya. Kwa nini? Kwa nini? Sasa kiongozi ushirikiane na taasisi zile, shirikiana na taasisi, tengeneze bodi, mnafuatilia shule. Kwa nini kuna shida hii Gogoni? Tuna shule mbili, lakini angalia ufaulu wa shule zetu Gogoni. Inawezekana ndio shule za mwisho kabisa hapa. Mtoto aliyofaulu hapo sekondari labda division 3, huwezi kukuta division 1 au B hapo wamefungamana hivi. D, B. Sasa tunao ushahidi hapa, watoto mtu anaona bora nimpeleke Kiluvya. Sasa vitu hivi ni ubunifu tu wa kiongozi, unasimama na taasisi na walimu na bodi zenu. Si kwamba wewe ukae tu ofisini hapo, umekaa ofisini unapokea 100 100 au 200 200. Hapana. Kwa sababu kuna viwanja vinauzwa, basi unakimbizana na muhuri huko. Sasa hii 200 unaipata huko hata 200,000. Si ungeweka hata 100,000 basi ingetufaa kwa jambo lingine. Kama kuna lazima namna hiyo. Kwa hiyo tutakuwa makini sana katika mashule yetu haya, iwe ya binafsi haya, tutashirikiana nao kwa karibu, ili walau mtaa huu uonekane kwamba mtu akija Gogoni kusoma kwa kweli ana uhakika tuna mashule ambayo yanaweza kutoa elimu inayostahili.
Chadema, Chadema,
People's power.
Tanzania, Tanzania.
People's power.
Kweli amani jamaa.
Dai haki yako.